Nimekuja huko kwa ajili ya event hiyo.
Acha basi.
Yeah.
Umetoka Dar umekuja.
Yeah.
Kitu cha treni sha?
Yeah, chapu tu.
Kitu gani ambacho kimekufanya ukaja?
Na enjoy ni muziki ambao nimeisikiza toka nakuwa. Kwa hiyo nimefikia moment ambao natamani nione show zao. Unajua nilikuwa nasikia afu nilikuwa sijawahi kuonaga show zao kabisa toka nikiwa mdogo. Kwa hiyo nikawa natamani nilichokuwa nakisikia salon nianze kukiona wakiwa na kiperform yani.
Eti eh?
Yeah.
Eh, mie bana. Mbona uko mwenyewe?
Sasa nataka niwe na nani?
Shemeji wifi yetu?
Wifi?
Eh.
Ah, nipo mwenyewe.
Upo single?
Yeah.
Tena?
Sasa jamani, mimi toka lini nimewatangazia na mke?
Jamani, si alikuwa Tunda.
Alikuwa.
Eh, ameachana.
Sasa
Akaja nani? Rushaynah.
kweli
Niliona mna post majim nini?
tuliposti ni wapenzi?
Ah, wasema wapenzi wanajulikana.
Nipo mwenyewe bwana.
Acha basi.
Nimekuja mwenyewe yani.
Kwamba sio wapenzi.
Hamna.
Ananipanga huyu.
Kweli tena.
Weke wazi bana.
Hamna kitu.
Ila una bahati kupata watoto wazuri. Hongera.
Eh, hamna.
Eh?
Tazuri vipi?
Basi kama hivyo.
Sa asante.
Matwiga manini.
Asante.
Lakini ungekuja naye ingekuwa poa unyama.
Kuja nani? Mimi kuja mwenyewe.
Yaani ungekuja naye ingekuwa unyama zaidi.
Na, nani?
Si wifi?
Yaani nije na wifi yenu nije na Rushaynah?
Wifi yetu.
Ah, alikuwa na ratiba zingine.
Kwani Rushaynah sio wifi yetu?
Kwa nini?
Si niliona zile posti.
Wapi ya gym?
Eh.
Gym hata nikiwa na wewe gym tuna post tu.
Gym achana na gym. Ah, sasa ukaweza hivyo.
Hamna kawaida gym kwenda na mtu kawaida tu. Wewe mwenyewe unaweza kama unahitaji partnership wapiga mazoezi tunaenda tunapiga tu fresh. Ni sehemu ambayo tunakutana watu wengi wengi.
Okay. Alafu unajua sijabahatikaga kukutana na wewe kipindi kwenye mahusiano na Tunda. Unaona? Kulikuwa kuna ile moment ambayo yaani mko kama familia, wewe, Tunda, Whozu, mwanae, hivi ile ilikuwa imekaaje? Imewezekana vipi yani ukawa vile, ikawa vile yani?
Wewe unaongelea mke wa mtu ujue wewe.
Ndio naongelea mke wa mtu, lakini mimi nataka kujua ni wewe kwa moyo wako wewe yani.
Ah, sasa
Ulikuwaje? Yani iliwezekana vipi mkawa na ile chemistry baba, mama, mtoto na wewe?
ah, mimi nilikuwa poa tu, nilikuwa fresh, nilikuwa najisikia amani sana.
Acha basi.
Yeah. Amani
Ile ilikuwa hatari.
ilikuwa fresh tu mbona? Hakuna hatari, hakuna shida yoyote.
Acha basi. Ehe, niambie. Sasa na wewe hata ufunguki, unajibu short short, nashindwa hata kukwambia. Funguka.
Uke nini?
Unatakiwa uongee maneno mengi mengi. Wewe unajibu short short.
Mwana
Wewe unasema ule sio mpenzi wako.
hamna.
Ah.
Kweli. Alikuwa mpenzi wangu singewatambulisha. Yaani mwanangu tu close friend. Kwa hiyo baadhi ya vitu vingi tunashirikiana kazi, nini vitu kama hivyo.
Okay.
Eh.
Okay. Hebu niambie project yako sasa hivi.
Project zangu ni kufanya kazi tu. Kufanya kazi.
Zile za moment za mikoani zile bado zinaendelea.
Eh, zinaendelea bado. Nafikiri tulikuwa tunazipangilia vizuri, lazima zinaendelea kama kawaida. Nafikiri next time muda si mrefu tuanze kuzitangaza tena.
Hilo umewaza mbali.
Nini?
Yaani hongera, yaani umewaza mbali yani.
Kuanza nini?
Yaani umewaza mbali kuanzia vitu kama vile ukwenda mikoani. Unajua kama mashow.
Ah, nikajua bado uko kule.
Ah, no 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 no.
Yeah, kweli tunapambana, lazima tufanye hivyo.
Na idea ilikuwaje bwana? Ah, ngoja hapa sasa tupanue mipaka.
Kwa sababu tumeona tuna mashabiki wengi ambao wako mikoani tunatamani kukutana nao. Kama msanii lazima nipate walau kukutana na watu ambao nijue wanaonikubali, nijue mapungufu, nijue changamoto, na sijuaje bila kukutana na watu kama hivyo. Kwa hiyo tukatengeneza mazingira kwa tunakutana nao mara kwa mara hiyo.
Eti.
Yeah.
Bana mimi nashukuru sana.
Basi na mimi.